of the Political Parties Act. Notwithstanding powers of the registrar to cancel registration of a political party, the registrar shall not cancel registration of a political party if the period during which the general elections would be held does not exceed 12 months. Hawawezi, msajili hata kama ana sababu, hana mamlaka ya kutuzuia kushiriki uchaguzi mkuu. Mwendesha mashtaka wa serikali anataka kutuzuia kwa kutufungulia kesi isiyokuwa na ushahidi ili niendelee kukaa mahabusu gereza kuu la Ukonga wakati mapambano ya uchaguzi mkuu yanaendelea. That is the classic abuse of the court process. Usimruhusu. Usimruhusu. Na namna ya kutokumruhusu ni kuwaambia mna ushahidi, pelekeni information High Court. Hamna ushahidi wa kutosha, enter an immediate nolle prosequi. Ya kwangu ni hayo mheshimiwa.
Kabla hujakaa,
Ndio mheshimiwa.
nataka pia uitaarifu mahakama tarehe iliyopita ulitoa a lot of concerns namna unavyoishi kule.
Yes. Yes.
Nataka uieleze mahakama kama hali ikoje kwa sasa kwa kifupi.
Sawa, nashukuru mheshimiwa. Nashukuru sana. Mheshimiwa, kabla sijasema hayo, naomba nitangulie kusema kunukuu kauli ya baba wa harakati za wapigania haki za watu weusi wa dunia hii, anaitwa Frederick Douglass. Na hayo maneno aliyasema mwaka 1853. Frederick Douglass alisema, "Power concedes nothing without a demand. It never did, it never will." Mamlaka huwa haitoi chochote bila kudaiwa. Haijawahi kutokea na haitatokea. Baada ya kudemand hapa mheshimiwa, baada ya my demands here, kesho yake mkuu wa gereza aliniita akaniambia, "Hey, unataka tufanyeje Mheshimiwa Lissu?" Nikamwambia nataka yale ambayo nimeyalalamikia tangu siku ya kwanza, iruhusiwe ibada. Kwa I'm happy to report mheshimiwa kwamba Jumapili iliyofuata nililetewa padre kwenye selo yangu. Aliletwa Father George Sai. Kweli aliletwa. Kwa nimepata huduma ya kiroho. Na bwana jela akauliza na kingine, nikamwambia nataka nifanye mazoezi mahali salama uwanjani. Kama unakumbuka mheshimiwa, nilikwambia uwanja uko nyuma ya selo yangu. Akasema na hilo granted. Kwa hiyo siku hizi nafanya mazoezi uwanjani mheshimiwa. Napata some fresh air. Kwa hiyo na hiyo imetekelezwa. Na mawakili wangu siku hizi tunaonana kwenye kachumba fulani. Kwa hiyo mheshimiwa, my demands zilisaidia kufanya mabadiliko. Na nashukuru ulinisikiliza mheshimiwa, ulinipa muda nikueleze ya mle. Kwa hiyo kuna hayo yamerekebishwa.
Sawa.
Tuko tunaenda vizuri.
Sawa.
Ila sisemi tunaenda vizuri ili niendelee kukaa mle mheshimiwa.
Sawa. Hamna shida.
Ni hayo mheshimiwa.
Ya Jamhuri, jibuni hizo hoja za upande wa utetezi.
Ya, la. Unaipata? Unaipata sasa.
Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu,
Unaipata sasa.
tumesikia hoja za